Imeshaanza kupanda hivi, mchezo ndio huu hapa, watani wenu mnarudiana nao tena.
Yeah.
Lakini mnakutana katika michuano ya Azam Federation, lakini ni eneo la fainali. Nazungumziaje mchezo?
Mchezo nafikiri utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mzuri kulingana na aina ya game set yenyewe ilivyo, kutokana na game ya mwisho matokeo yake, nafikiri nyinyi wote mmekuwa mashahidi. Kwa hiyo ni kama vile mchezo umezidi kuwa mzito, tofauti na hata ingekuwa labda hakuna game ambayo iliwahi kuchezwa hivi karibuni, lakini kwa sababu kuna game ya derby imechezwa hivi karibuni, kwa maana hiyo hii inayofuata inachagizwa na yale matokeo ambayo yalikuwepo kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzito, mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa na matukio ambayo yatatusisimua sana. That's why.
Kelele ama sauti ya Simba inasemeka kwamba licha ya kuwafunga wamebeba ubingwa na hapa wanakuja tena kuchukua ubingwa wa FA. Mnaliruhusu hilo au mnalitazama katika jicho gani hilo?
Na ndio maana umeona Yanga wamekuja, na maana wamekuja uwanjani, watacheza hiyo fainali kwa sababu tayari tumeingia fainali. Kwa hiyo kusema kwamba watachukua, yani iko ni kitu ambacho hata Yanga sisi tunasema pia tutachukua, lakini dakika 90 ndo huwa zinakuaga na maamuzi ambayo kila mtu yanakuwa huyu yamempendeza, huyu yamemchukiza. Hata game ya mwanzo nafikiri unafahamu vizuri namna ambavyo wapinzani walikuwa wameiseti kwamba wanachukua zile pointi tatu na waliplan kwamba hiyo siku ndo siku ambayo wangetangaza ubingwa, lakini umeona imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo game yoyote ambayo inaitwa derby, yani sio game ya kuitabiri, sio game ya kusema kwamba mimi naenda kushinda. Nikupe mfano, kule Italy kuna derby moja ya Juventus na Torino, lakini ukiangalia wale Torino wako chini sana kwenye ligi yao, lakini siku kikipigwa Torino na Juve, yani lolote linatokea. So mimi nafikiri derby sio game ya kuiletea utabiri. Hivyo vitu tuwaachie watabiri wengine.
Kwa dakika moja, tukio ambalo Yanga amelifanya kwa watoto yatima nalizungumziaje?
Nafikiri hichi ni kitu kizuri sana kama ambavyo Yanga tunajinasibu, ni timu ya wananchi. Kwa hiyo tukiwa tunapata nafasi ya kutembelea kwenye mikoa tofauti tofauti, nafikiri wote kwa ni mmoja wa watu ambao pia umeshakutana nazo hizi picha, hizi video, ndio kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Na kwa sababu Yanga ni taasisi, nafikiri hichi kinachofanyika ni kizuri sana kwa sababu wanarudisha kule ambapo jamii inaitangaza ile Yanga yenyewe. Ndio nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja hapa, natamani siku moja kusiwe na hili neno ya watoto yatima. Mimi binafsi lakini nakuwa najisikia ukakasi sana kutamka neno watoto yatima. Yaani nahisi kama kuna lugha fulani tungeitumia ingekuwa beta zaidi, lakini kwa sababu tayari ndo lugha ambayo tumeikuta inabidi tuiache. Lakini mimi huwaga napenda kuita labda watoto wasio na wazazi, lakini kwa sasa hivi mimi naamini kabisa watoto wote ambao wako mitaani, watoto wote ambao ni yatima au kwenye vituo vyao nini, washapata mzazi na mzazi wao ni Dar es Salaam Yanga Africans. That's why unaona tunaposogea popote mkoa wote tunawatembelea. Kwa hiyo wasijisikie wanyonge, mzazi wao ni Yanga sasa hivi. Asante.